Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana, leo tuko hapa na habari ambayo ni benga. Bwana, hii ni moja kati ya habari kubwa sana ambayo imetokea siku hii ya leo. Hii ni very exclusive ambayo mtu mzima Harmonize Konde Boy bwana ameifanya. Ni kwamba Harmonize bwana ametimba au ameingia katika ikulu ya Mozambiki. Hii ni kufuatia kwa ziara maalum ambayo ameifanya mheshimiwa kipenzi cha Watanzania. Hapa namzungumzia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo amekwenda kule Mozambiki, yani Msumbiji, na sababu ambayo imeenda kule ambayo imemfanya yeye aende kule ni sababu rasmi kabisa ya kuongeza kupanua wigo na ushirikiano kati ya nchi hizi mbili, Tanzania pamoja na Msumbiji, ambapo kupitia moja kati ya page maalum kabisa ya serikali wameposti taarifa kwa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Jamhuri ya Msumbiji Mheshimiwa Filipe Jacinto Nyusi wameshuhudia utiaji saini wa hati za makubaliano MOU baina ya nchi hizo mbili. Hati hizo ambazo zimelenga zaidi usalama na amani zimetiwa saini jijini Maputo siku ya kwanza ya ziara ya serikali ya Rais Samia Suluhu nchini Msumbiji. Mkataba wa kwanza unaohusu uratibu wa huduma za utafutaji na uokoaji umetiwa saini na naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki wa Tanzania Mheshimiwa Balozi Mbaruku Nassoro Mubarak pamoja na waziri wa uchukuzi na mawasiliano wa Msumbiji Mheshimiwa Mateusi Magala. Makubaliano ya pili yametiwa saini na waziri wa ulinzi wa Jeshi la Kujenga Taifa wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Stergomena L Tax pamoja na waziri wa ulinzi wa Msumbiji Mheshimiwa Cristóvão Chume yamehusu ushirikiano kwenye masuala ya ulinzi. Kutokana na kupungua kwa biashara na uwekezaji kutoka shilingi bilioni 53,524.5 mwaka 2020 hadi shilingi bilioni 46 na 6. Viongozi wote wawili wamekubaliana kutumia kila fursa hususan kwenye sekta ya kilimo, uvuvi, mafuta na gesi pamoja na madini. Nchi zote mbili zimehusisha mfumo wa kubadilisha wanafunzi ujulikanao kama TAMOSE ambao ulioishia muda wake mnamo mwaka 2015 kwa kunufaisha wanafunzi 369 na kukubaliana kuongeza muda tena. Vile vile Rais Samia ameeleza kuwa Tanzania iko tayari kutengeneza mpango mkakati wa kuleta walimu nchini Msumbiji kwa ajili ya kufundisha lugha ya Kiswahili hasa kwa shule za msingi. Huyo ni Zuhra Yunus, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Bwana, hiyo ni moja kati ya habari ambazo zimetolewa kwa vyombo vya habari moja kwa moja kuhusiana na hilo. Lakini pia vile vile ni kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametembelea na kuweka shada la maua katika eneo la kumbukumbu ya mashujaa wa nchi ya Msumbiji, Mozambique Heroes Square iliyopo huko Maputo nchini humo tarehe 21 Septemba mwaka huu 2022. Mheshimiwa Samia aliweka shada hilo kwa heshima ya kukumbuka mashujaa wa Msumbiji akiwemo rais wa nchi hiyo hayati Samora Machel. So ni kwamba Rais Samia Suluhu bwana ameenda Msumbiji, na sababu ya kwenda Msumbiji ndo kama hiyo nimekutajia, nimekusomea hapo habari ambayo imetolewa kwa vyombo vya habari kutoka Ikulu. Lakini pia vile vile kuna matukio ambayo Mheshimiwa Samia Suluhu ameyafanya pale Msumbiji kama hivyo, lakini pia vile vile tumeona Mheshimiwa akiwa yupo pamoja na viongozi mbalimbali Kutoka Tanzania wakiwa katika eneo la kumbukumbu ya mashujaa wa nchi ya Msumbiji, Mozambique Hero Square lililopo huko Maputo nchini humo tarehe hiyo 21. Lakini mapokezi yalikuwa ni makubwa, sio kawaida, yani mapokezi yalikuwa ni makubwa sana sana. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alikuwa akiangalia pia vikundi vya ngoma za asili Msumbiji wakati akitoka kuweka shada hilo la maua katika eneo hilo la kumbukumbu. Lakini pia vile vile tumeona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akiwa kwenye picha pamoja na viongozi mbalimbali wa mji wa Maputo mara tu baada ya kutembelea kituo cha uzalishaji wa nishati ya umeme nchini humo Msumbiji mnamo tarehe 21 mwezi huu. Lakini vile vile ni kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameonekana pia akizungumza mambo mawili matatu pamoja na rais wa Bunge la Jamhuri ya Msumbiji ambaye anafahamika kwa jina la Assembleia de República de Mozambique Mheshimiwa Esperanza Laurinda Francisco Nhuni Biez mara tu baada ya kuwasili kwenye ofisi ya bunge hilo zilizopo huko huko Maputo siku hii ya leo tarehe 22 Septemba. Lakini pia vile vile kitu kingine ambacho tumekiona kutoka kwake Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa kule Maputo Mozambiki, nazungumzia Msumbiji, rais huyu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pia vile vile alionekana akisaini kitabu cha wageni mara tu baada ya kuzungumza na Rais wa Bunge ya Jamhuri ya Msumbiji Mheshimiwa Esperanza Laurinda Francisco Muhine Biez Maputo nchini humo Msumbiji siku hii ya leo. Lakini baada ya hayo yote ni kwamba Mheshimiwa Rais alitoa hotuba, alihutubia pia vile vile ni kwamba alikuwa akizungumza na waandishi wa habari, alifanya mazungumzo na waandishi wa habari mara tu baada ya kutembelea ofisi za bunge la jamhuri hiyo ya Maputo mbele ya rais wa bunge hilo. Lakini pia vile vile kitu kingine sasa ambacho
We are delighted to be invited to
ya hiyo ni sauti ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu wakati anazungumza na waandishi wa habari bungeni.
We are delighted to be invited to visit the Parliament in Mozambique. I've met my sister, Madam Speaker, and Chief Whips of the Parliament, and we had a very fruitful discussion.
Naam, lakini pia vile vile kitu kingine ambacho kimeteka vyombo vya habari kwa hapa Tanzania, moja kati ya vitu ambavyo vimefanya hili jambo bwana lizungumzwe zaidi ni uwepo wa kijana maridadi kabisa maridhawa hapa Bongo, ambaye tunaweza kusema kwamba ni moja kati ya wasanii ambao wana influence kubwa, wana ushawishi mkubwa sana hapa Tanzania.
We are delighted.
Hapo namzungumzia mtu mzima Harmonize Konde Boy. Harmonize bwana alikuwa pale Msumbiji kwa ajili ya kutoa burudani pia kipindi katika ziara hiyo ya Mheshimiwa Rais kule Msumbiji. Kitu ambacho Harmonize tumemwona akifanya ni kwamba ametoa jezi, ametoa kama zawadi kwa Mheshimiwa Rais wa Msumbiji. Ametoa zawadi ya jezi kama ambayo jezi ile ni jezi ya Tanzania ambayo imeandikwa pale mbele Visit Tanzania, yani amemkaribisha rais huyo aje kutembelea Tanzania. Hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo tumevishuhudia siku hii ya leo, na hiyo ni moja kati ya habari ambazo zimesambaa sana leo hii mitandaoni na peji nyingi sana hapa Tanzania zimeposti kuhusiana na hicho kitendo ambacho amekifanya Harmonize Konde Boy. Harmonize ndani ya ikulu ya Msumbiji. Superstar Harmonize akiwa nchini Msumbiji amekutana na rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na rais wa Msumbiji Mheshimiwa Filipe Nyusi pamoja na viongozi wengine wa serikali nchini humo ndani ya ikulu ya Msumbiji, ambapo Harmonize naye alikuwa mmoja kati ya waalikwa. Umeona mambo hayo, ni kwamba Harmonize bwana pia amekuwa ni mmoja kati ya wageni rasmi, yani naye pia alialikwa ikulu. Bwana Harmonize amealikwa ikulu ya Msumbiji. Na akatoa hiyo jezi kama ishara ya upendo na kumkaribisha Mheshimiwa Rais wa Msumbiji Mheshimiwa Filipe Nyusi Aje Tanzania kutembea, yani aitembelee Tanzania. Lakini pia vile vile kitu kingine ambacho kimetokea ni kwamba bosi huyo wa Konde Gang amepata nafasi ya kumkabidhi Rais Nyusi uzi wa Tanzania kama zawadi. Uzi huo umenakshiwa kwa maneno yasemayo tembelea Tanzania. Ikumbuke kwamba Harmonize yuko nchini Msumbiji akiwa ni sehemu yake ya ziara yake ya kimuziki, ambapo kesho Ijumaa anatarajia kufanya show mjini Maputo. Balaa hilo. Yani Harmonize bwana anatua kule Msumbiji, anatakiwa kufanya show pale Maputo siku ya kesho, lakini leo kwa vile yuko pale of course na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu pia alikuwepo pale, basi uongozi au serikali ya Msumbiji ikampa mwaliko pia Harmonize Ikulu. Mambo hayo. Bwana, hii imekuwa ni moja kati ya tukio kubwa sana, lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa imeandika kwamba star wa mziki wa Bongo Flava Harmonize usiku wa jana alipewa mwaliko maalum ndani ya ikulu ya Msumbiji, ambapo kwenye mwaliko huo alikutana na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan pamoja na Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi. Lakini pia page nyingine imeandika hapa, page ya Konde Gang imesema kwamba na wenyewe pia wameposti kuhusiana na hiyo issue, lakini Harmonize naye pia kupitia ukurasa wake wa Instagram na yeye pia ameposti the same thing, ambapo Harmonize yeye ameposti hivi, ameposti hiyo video akaandika kwamba Tanzania and Mozambique, haya ni mataifa makubwa mawili yenye history kubwa. Kwa pamoja mataifa haya yamekuwa yakishirikiana katika nyakati zote. Furaha iliyoje kuona upendo na mshikamano huu unaenda kudumishwa na kuboreshwa zaidi. Hongera sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa jitihada za usiku na mchana kuhakikisha unafungua na kuboresha mahusiano na mianya itakayoleta tija katika nchi yetu inafunguka. Ama kwa hakika kazi iendelee. Special thanks to the President of Mozambique, my brother Filipe Nyusi. Thanks for the invitation. God bless you. Together we made another history last night. Nimeamini umeipenda na kuifurahia zawadi niliyokuletea kwa maelekezo ya rais wangu Samia Suluhu Hassan. Karibu sana Tanzania. Nataraji kukuona umeivaa siku za karibuni, especially utakapokuja Tanzania. Please visit Tanzania, Maputo, me, daddy and mommy. We do stadium tomorrow tarehe 29 mwezi wa 9, tarehe 23 mwezi wa 9, don't miss it. UK Milton Keynes, tarehe 24 mwezi wa 9 this Saturday. So hicho ndio kitu ambacho mtu mzima Konde Boy amekifanya kupitia ukurasa wake wa Instagram. The same thing applies pia kwa meneja wa Harmonize, namzungumzia Jembe. Bwana Jembe na yeye pia amepost hiyo akasema kwamba kwa niaba ya Konde Gang Family tunamshukuru sana rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan na mzee wetu Rais Filipe Nyusi wa Mozambiki kwa kutupatia mwaliko rasmi katika wakati wa ziara ya rais wetu nchini humo. Kama vijana tunajivunia kuwa sehemu ya juhudi ya kudumisha mahusiano kati ya nchi hizi mbili. Tumesema thank you mama yetu na kazi iendelee. Akatagi pale uongozi wa ametagi pale uongozi pale wa Konde Gang akiwemo Jembe. Jembe mwenyewe huyo ametagi hapo, amemtagi Chopa pia vile vile amemtagi Kajala. Hao ni mameneja wa mtu mzima Harmonize. Lakini pia the same thing applies pia kwake Chopa. Chopa naye pia akiwa kama assistant manager wa Harmonize ameandika kwamba thanks so much for our two presidents for this special invitation, our President Samia Suluhu Hassan and Mozambique President Filipe Nyusi. So bwana, hii imekuwa ni moja kati ya habari ambayo kiukweli imekonga nyoyo. Kiukweli imekonga nyoyo, na kama unakumbuka vizuri hata hii ziara ya mtu mzima Harmonize bwana kwenda Mozambiki haikuwa Ya kawaida, yani kitotototo. Hapana, ni kwamba Harmonize bwana ameenda Mozambiki na private jet. In case you didn't know, kama ulikuwa hujajua, ni kwamba mtu mzima Konde Boy bwana alienda kule Mozambiki na private jet. Hii ni kama ni moja kati ya nafasi chache sana tumemshuhudia mtu mzima Harmonize akiwa anapanda private jet pamoja na uongozi wake kwenda Mozambiki. Bwana tumemwona hapo wakina Chopa, bila kumsahau wakina Mudi Mnyama, Jembe ni Jembe na watu wengine kibao wakiwa wanakwea private jet na wakadondoka kule Mozambiki. Na hapa Chopa aliposti akaandika kwamba Mozambiki we are in town. Ameposti hapo yeye pamoja na Mudi Mnyama bwana wakiwa wanaingia kwenye private jet. So ni kwamba sasa hivi bwana Harmonize ni kama vile anazidi kwenda anazidi kufanya poa zaidi, yani Harmonize anazidi kufanya poa na tunamuona mtu mzima Harmonize sasa hivi mpaka anapanda private jet. Bwana, haya sio mambo ambayo tulikuwa tumeyazoea sana kuyaona hapo zamani, lakini this time around tumekuwa tukiyashuhudia kwa mtu mzima Harmonize Konde Boy. So they say it is what it is. Tukirudi katika story ambayo ime make headline zaidi, watu wengi sana kiukweli wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii issue ambayo imejitokeza mara tu baada ya kumuona Harmonize Konde Boy akiwa yuko pale Ikulu ya Mozambiki pale Maputo, Msumbiji. Comment zimekuwa ni nyingi sana. Of course kama nilivyokuambia, imekuwa ni moja kati ya story ambazo zime make headline hapa Tanzania, na nikikusomea hapa baadhi, ngoja nikusomea hapa baadhi ya comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na swala hilo. Watu wengi sana kiukweli wamempongeza. Kuna mtu hapa anaitwa Benny Mose 32 amesema kwamba kiukweli hicho kitu ambacho kimetokea kwa Harmonize sio kitu kidogo kabisa. Mtu mwingine amesema kwamba bwana Konde Boy ni moto, huyu anaitwa Mandakie Kiche ameandika hivyo. Lakini kuna jamaa hapa anaitwa Mila Junior amesema kwamba kiukweli anaupiga mwingi sana huyu jamaa, haipingwi Tanzania baada ya Mondi ni yeye. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Zai Miraji anasema kwamba mbona kama ametung'atua mavumbi jamani. Lakini kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana dogo anaupiga mwingi sana, huyu anaitwa Noja Noja underscore ameandika hivyo kwamba dogo anaupiga mwingi sana. Okay, huyu hapa Ana Ignace 535 amesema bwana jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Harmonize ametisha kwa hili ambalo limetokea leo. Okay, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana kuna mtu mwingine hapa amesema bwana, kiukweli huu mwaliko ungekuwa wa msanii wetu yule mnaomuita mkubwa sanaa, yani mkubwa hapa, kiukweli kelele zingepigwa Instagram nzima. Yeah, of course hicho ni moja kati ya vitu ambavyo tumeviona. Na hapa huyu alikuwa nadhani huyu jamaa hapa alikuwa na kama vile anadondosha dongo kwenda upande wa pili, anamzungumzia Diamond obviously kwamba huu mwaliko angepewa Diamond mambo yangekuwa ni moto sana. Lakini ukiachana na hilo, kitu kingine ambacho nimekinoti kutoka kwa Harmonize ni kwamba jana bwana alipanda private jet kwenda Mozambiki, lakini hatukuona yale mapicha, hajaposti mavideo yale ya Kinyamwezi kama the way Diamond anavyofanyaga kila anapopandaga private jet. So it is what it is. Nadhani hivi vitu sasa hivi vimeshaanza kuwa vya kawaida sana kwa Harmonize. Issue za kupanda private jet anachukulia tu ni kitu cha kawaida, hamna haja ya kurekodi ma special video kuposti na kuonyesha kwamba una ball na unaenda hapo tu Mozambiki kwa private jet. So hivyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimetokea, lakini still kila la heri kwake Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kwenda kule Mozambiki leo, ikiwa ni siku kama ya pili hivi yupo kule, na lengo sio tu kwamba ameenda tu Mozambiki, hapana, ameenda kuboresha mahusiano kati ya nchi hizi mbili, na umeona hapo kuna nafasi ambayo itasaidia sana kutanua kwanza kabisa lugha ya Kiswahili. Kutapelekwa walimu kule kwenda kufundisha watu, kufundisha kule wanafunzi wa Mozambiki Kiswahili, kitu ambacho kinatoa fursa kwa Watanzania, walimu wa Tanzania wanapata ajira hapo. Hizo ni ajira hapo zimeshatengenezwa, lakini pia vile vile kuna issue ya wanafunzi karibuni 369 hivi watakuwa wamepata pia nafasi ya kwenda kufanya kazi mara kwa mara huko Mozambiki. So ni kwamba hii issue ina manufaa mengi sana. Hayo ni mawili tu ambayo nimeyaona kwa muda huu mfupi, lakini nikifuatilia zaidi nitakuletea deep details kuhusiana na hili swala. Ni vitu vizuri sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu anavifanya. So Cha msingi zaidi ni kuendelea kufuatilia, kumpongeza, kuwapa watu moyo wazidi kufanya vitu vizuri kama hivi, lakini pia vile vile shout out kwake Harmonize kwa hiki kitu ambacho amefanya. Bwana, sasa hivi bwana Tanzania tumekuwa tukijitangaza vilivyo. Tunaona hata Harmonize ameweka uzalendo mbele, hajampelekea pale CD au flash au cover ya wimbo wake, hapana, amepeleka jezi ambayo imeandikwa Visit Tanzania, which means anaipromote nchi, anapeperusha bendera. So it is what it is bwana. Ukiwa kama mdau, nadhani ni kitu cha busara pia kwako wewe kufanya kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini katika video hii. Kama bado hujasubscribe katika channel yetu, basi hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zote ambazo tunakuletea katika channel hii, na pia vile vile weka maoni yako hapo chini katika comment section, toka tukisoma na kureplay kila comment, like, share, na bonyeza kengele ile ili uwe unapata notification on time.